Ifuatayo ni maazimio ya mkutano mkuu wa viongozi wa matawi ya Yanga uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 8 2018 hapa club. Awali ya yote tunapenda kulishukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa jinsi ambavyo limekuwa bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inashiriki katika mashindano ya shirikisho na mashindano mbalimbali ambayo imekabiliwa nayo katika kipindi chote cha hali ambayo mmeiona hali yetu ya timu kwa kweli ilikuwa ya kusuasua. TFF ndio walikuwa bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inafanikisha safari, inafanikisha ushirikishwaji wake na timu ikashiriki, na kweli kabisa tumeweza mashindano tukiwa katika kundi ambalo tumeshika nafasi ya 4. Timu ya Yanga imeweza kushiriki kwa mashindano haya katika kipindi chote ikiwa katika hali ngumu hasa kifedha kama mlivyokuwa mmeiona, lakini imeshiriki kikamilifu na imeweza kukamilisha mashindano salama, na timu yetu inarejea leo kutokea Rwanda ambako ilikuwa ikishiriki. Ushiriki wa TFF kwenye Yanga. TFF wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio. Na TFF sisi kama viongozi wa matawi tunawashukuru sana sana sana. Hatuna neno zaidi ya kusema asante kwao. Katika hilo pia tunakwenda kuongelea uhalali wa Bwana Yusuf Mehboob Manji kuwa mwenyekiti wa Yanga. Viongozi wa matawi. Sisi viongozi wa matawi ya Yanga kwa niaba ya wanachama wa Yanga tunatambua Bwana Yusuf Manji ni mwenyekiti wa Yanga ambaye ukomo wake ni mwaka 2020. Kwa mujibu wa katiba yetu, maamuzi ya mkutano mkuu wa Yanga uliofanyika tarehe 10 mwezi wa 6 2018 pale Oysterbay Officers Mess, ambao ulikataa kujiuzuru kwake na kurejea madarakani. Mkutano ule ulikuwa ni mwendelezo wa maamuzi ya baraza la wadhamini wa Yanga, kamati ya utendaji ya Yanga na viongozi wa matawi ya Yanga ambao wote hawakulizia kujiuzuru kwake. Hivyo basi, mkutano mkuu ule ndio ulikuwa una maamuzi ya mwisho juu ya mwenyekiti wetu. Hivyo kwa mujibu wa katiba yetu, hakuna taasisi wala chombo chochote chenye uhalali wa kuhoji maamuzi halali ya mkutano mkuu juu ya uhalali wa kurejea kwa mwenyekiti wetu Bwana Yusuf Manji. Ikumbukwe kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF baada ya kuwa na sintofahamu juu ya mwenyekiti wa Yusuf Manji katika klabu ya Yanga, walikuja kupata ufafanuzi wa aliyekuwa katibu wetu Bwana Charles Mkwasa. Ufafanuzi waliopata pamoja na barua yenye maamuzi ya mkutano mkuu ndio uliopelekea rais wa TFF Bwana Wallace Karia kutangazia umma tarehe 13 mwezi wa 7 2018 kuwa kikao cha kamati ya utendaji cha TFF kilichoketi siku hiyo wanatambua mwenyekiti wa Yusuf Manji. Kama walivyopokea taarifa sahihi kutoka kwa Yanga na walimwengua aliyekuwa kaimu mwenyekiti Bwana Clement Sanga katika nafasi ya mwenyekiti katika bodi ya ligi kwa kuwa hakuwa na sifa tena za kuendelea na nafasi aliyoipata akiwa kaimu mwenyekiti. Kwa hiyo basi, viongozi wa matawi kwa niaba ya wanayanga hatutaki chokochoko zozote kutoka kwenye taasisi yoyote, chombo chochote, mtu yeyote ya uhalali wa kuwepo kwa Yanga kwa Yusuf Manji. Na nukuu baadhi ya maneno ya rais wa TFF akijibu moja ya maswali ya waandishi wa habari siku ile, alisema wao wanafanya kazi na sekretarieti ya Yanga na mwenyekiti Manji akihitaji kuonana na TFF watashirikiana naye. Na hii tumeisema kwa tumeona tuiseme ili kujenga umoja kwenye timu yetu. Sasa hivi Yanga tunaangalia mambo yaliyo mbele yetu. Yanga inahitaji umoja, Yanga inahitaji mshikamano. Na tumeona tuiongelee kwa sababu kumekuwa na taarifa za kupotosha potosha tu zinazunguka, watu wakijiita wengine ni wana Yanga, wengine wapenda Yanga, wakizunguka kwenye vyombo mbalimbali kuhakikisha wanasema lao ili kutimiza matakwa yao. Lakini haya ni maamuzi ya wana Yanga ambayo tumeona tuyasemee ili kusiwe na sintofahamu, kuondoa sintofahamu ambayo wengi wanayo vichwani mwao kwamba Manji karudi au hajarudi. Na sisi tumejiridhisha kama viongozi wa matawi kupitia uwepo wake Yusuf Manji kwenye baadhi ya michezo ambayo ameonekana na hamasa ambayo tunaiona, na ndiyo inayopelekea timu inafanya vizuri. Wanayanga tunahitaji umoja, tunahitaji hamasa na tunamhitaji Manji.
Na katika hilo kuonyesha kwamba amerudi, sisi tumejiridhisha kama viongozi wa matawi kwa kuona ameshirikiana na viongozi wa klabu waliopo kuhakikisha Yanga inafanya lolote ambalo liko mbele yao. Mfano mdogo tu, barua ya kumshukuru rais, kumshukuru mkuu wa majeshi kuwa mgeni rasmi kwenye mechi yetu na wale Waarabu ilisainiwa na yeye mwenyewe akiwa kama mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti alisaini. Pia barua ya rambirambi kwa rais kufiwa na dada wake nayo pia alisaini akiwa kama mwenyekiti. Hivyo nafasi ya mwenyekiti inapotakiwa swali lolote lile kutekelezwa analitekeleza. Tumejiridhisha na tumeona anashirikiana na viongozi. Ni swala la muda tu, kama alivyokuwa ameomba hapo awali kupitia kwa Clement Sanga kwamba wanipe miezi miwili mitatu nitarejea, na sisi tumeona ameanza kurejea taratibu. Kipindi chake hicho akikamilisha mambo yake ataonekana hadharani na kufanya shughuli za Yanga.